Baraza la mawaziri limeidhinisha kuanzishwa kwa jopo kazi la rais ili kutafuta mbinu mwafaka ya kushughulikia tatizo la mauaji ya wanawake. Jopo hilo litashirikisha viongozi wa kidini, wazazi, shule, mashirika ya usalama na wadau wengine ili kutambua upungufu katika sheria, utekelezaji na maadili ya kijamii ambayo yanachangia uovu huo. Jopo hilo litachapishwa kwenye gazeti la serikali na kukabidhiwa jukumu la kutoa mapendekezo yanayoweza kutekelezwa katika muda wa siku 90.
Wakati wa kikao chake cha mwisho cha mwaka huu, baraza la mawaziri limeidhinisha kuanzishwa kwa jopo kazi la rais litakalounda mbinu ya kina ya kushughulikia mauaji ya wanawake.
How is everybody?
Mkutano huo wa baraza la mawaziri ulifanyika siku ya Jumanne na pia uliidhinisha mswada wa kuchukua afisi ya rais na mpito wa mamlaka ya serikali wa mwaka 2024 ambao unalenga kuzinga mapengo na kuhakikisha njia bora ya kupokezana madaraka kati ya serikali inayotoka mamlakani na ile inayoingia madarakani. Inajumuisha taratibu za kuchukua afisi na kuhamisha mamlaka ya utendaji kutoka mfumo mmoja wa kisheria. Mswada huo ambao sasa umepelekwa katika bunge la kitaifa ili kujadiliwa, pia unaweka adhabu kali kwa maafisa wa serikali na wa umma watakaokwamisha mpito huo, ikipendekeza faini ya hadi shilingi milioni 10 na kifungo zaidi hadi miaka 10 gerezani au vyovyote vile kwa mkupuo.
Na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi.
Ukielezea kuhusu hali zisizotarajiwa, mswada huo unashughulikia hali ambapo rais anayeondoka hawezi kuhudhuria hafla ya kuapishwa. Katika hali kama hizi, shughuli ya kukabidhiana vyombo vya mamlaka itaachwa bila kuathiri uhalali wa mchakato wa kuapishwa. Katika kukabiliana na changamoto za usafiri katika eneo la Nairobi, baraza la mawaziri liliidhinisha utekelezaji wa mfumo wa uchukuzi wa mabasi yasiyochafua mazingira. Mfumo huo utaimarisha usafiri wa umma, kuleta ufanisi wa miundombinu na kuianisha nauli. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.